Lakini kwenye kuzungumza kwetu tukatolea mifano mingi ambayo mifano hiyo yote ilikuwa ikimlenga Sheikh Mziwanda zaidi. Iko mengine ilikwenda kwa wengine, na mwenyewe anasema mimi nimemsikiliza mpaka saa 8 jana, saa 8 usiku na dakika sijui kasoro 20 sijui kama hivyo asema, kwa anamsikiliza tu. Mwenyewe akaulizwa na huyo alikuwa ongea naye, unaonaje? Yule bado maarifa yake kwenye dini ya bado sana. Yule ana maarifa ya shule, yule ana maarifa ya shule. Mwenyewe asema hivyo. Lakini cha ajabu ni kwamba anasema mimi pale jambo linalohusu ni lile jambo la ibada mutlaqa na muqayyada, yani maneno yote tulilozungumza eti linalomuhusu ni hilo. Ndio kitu kimeshangaza sana. Je, kuanzisha madhhabu salafi karne ya 4 haikuhusu maneno uliyosema wewe? Hayakuhusu. Kwamba masalafi walikuwa wanakufurisha wanaitwa washirikina wavuta sigara, haya hayakuhusu. Kisa cha Anjasha wewe ulokitumia haikuhusu hii. Kisa cha Wahabeshi waliocheza michezo ya kivita ukasema walicheza msikitini, haya hayakuhusu, na yote tumeyataja. Sasa umeyazungumza wewe. Nikamshangaa sana huyu bwana, mbona kama sio mkweli? Kama vile anafanya mchezo, yani dini wanafanya mchezo wa kuigiza. Kwa hivyo kwenye maigizo. Kwa sisi tulitoa mifano mingi, qul bi fadlillah. Ye aya hii ameitumia katika vinara alipokuwa akipanda na mimbar. Inna Allah wa malaikatahu akaitumia, akawa analeta talbisi kwamba tuambieni, kwa sababu ilipoteremka hii aya kuna sahaba alikuwa na bwana mtume akasema tumeelewa namna ya kukusalimu, tueleweshe au tuambie namna gani tukusalie. Kwa mtume akafundisha swala ya Ibrahimia. Sasa nyinyi mbona mwasema sallallahu alayhi wasallam au Allahumma salli wa sallim alayhi? Letea anasema mwanachuoni mmoja aliandika kitabu akamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Hivi tunaambiwa mumepata wapi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa tunakuswaliaje, Mtume alielekeza nayo ni swalatul Ibrahimia. Nyinyi hizi zenu mmepata wapi? Usitafute aya wala hadithi, akili tu kwanza. Mtu anitafutie. Namuona ndugu yangu Ustadhi Hamdani katika vijana watundu watundu wa kutafuta tafuta vitabu. Nakupa homework wewe, akili bado ina nguvu. Sheikh Muhammad Idi, hawa wazee tuache na wazee wengine. Hebu nyie vijana hangaikeni. Munitafutie shehe yoyote kaandika kitabu, kila alipofika kumtaja Mtume anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alafu naendelea hadithi. Shehe yoyote yule, kitabu chochote, maana yake hakuna. Na kama hakuna hizo, wanasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume alifundisha hili, hapo wamefanya nini? Semeni basi. Naona mnataka kula, mshachoka. Hapo amefanya nini? Bid'a. Si ndio maana yake? Bahati nzuri mimi ninayo Fatawa ya Ibn Taymiyyah, ninayo, nafuga. Mimi ninayo Iqtida'u Siratil Mustaqim ya Ibn Taymiyyah, ninayo, nafuga. Mimi ninayo fatawa ya Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, ninayo. Sijaona hata mahala pamoja kamtaja Mtume alafu akasoma ile. Anasoma hii tunasoma si Wazaramo maulidini. Kama si tunaenda motoni, ujue tunaenda wengi.
Sasa yani ataka kuonyesha kwamba na huku na kama vile kuna bid'a ya kumswalia mtume. Kwa kama huku tuna hizi na nyinyi mna hizi. Hii sio njia ya kielimu. Kwanza hebu tetea hicho kwa hoja, usitetee bid'a kwa bid'a, iwe hii bid'a kwa watetea bid'a kwa bid'a. Hii sio njia sawa. Watetea maasi kwa maasi. Bwana mbona wewe wafanya hivi? Na wewe mbona wafanya hivi? Hiyo sio njia ya wasomi hiyo. Hiyo njia ya watu wasiojielewa.
Wasomi hawafanyi hivyo, lakini wewe wajua lengo lao kupotesha kwamba haya maneno au hii hadithi muradi wake ni ndani ya swala. Na mimi nitakuja kumuonyesha vitabu vya wanaochuoni kwamba hii alipoulizwa Bwana Mtume, tumejua namna ya kukusalimu, vipi tukuswalie, ilikuwa ndani ya swala. Na ndio Mtume akawafundisha hii swala ya Ibrahimia. Hayo wameyataja wanaochuoni, na ndio maana kwa ijmaa ya wanaochuoni kwamba haifai kuleta swala nyingine isiyokuwa Ibrahimia katika ile sehemu iliyofundishwa katika nini, at-tahiyat. Na hii ni aula kuitaja hata nje ya swala, kumswalia Bwana Mtume kwa salatu nini, Ibrahimia. Lakini kwa makubaliano wanaochuoni yajuzu sigha yoyote itakayo hakiki muradi wa kumswalia na kumsalimu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ijmaa ya wanaochuoni. Nasoma al-Adhkar ya al-Imam an-Nawawi, juu kama nimekuja nao nilikuwa nayo katika mlango wa salatu ala nabi, pia ameeleza kwamba ile ambayo ni akmal ni ipi, lakini yoyote, na akakataza hiyo moja ambayo wanaitia watu wa bid'a, akaikataza hii haramu sigha hii. Wewe unafahamu, lakini wataka kupotosha, wataka kutetea bid'a za maulidi na hauli na khitima na 40 kwa hoja hii, si sawa. Ma hakadha turadul ibil bana, ngamia hapewi maji hivyo, hanywishi maji hivyo, wakosea bwana, rudi nyuma bwana, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Pia huyu bwana ametumia waf'alul khair ambayo tumetaja, lakini katika jambo au katika hadithi aliyoitumia katika mambo ya 40 na khitma na hauli ni awaladin salihin yad'u lah. Hapo bwana ndo anashaukwa sana, utasikia awaladin salihin.
Idha mata ibnu adam inqata amalu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au amalin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u la mahala au waladin salihin yad'u la.
Sasa hadithi hii yajulisha kweli kwamba maiti anufaika na dua atakaoombewa na mtoto wake, bali dua hata za asokuwa mtoto wake, waumini wakimuombea dua maiti anufaika kwa dalili mbalimbali, ikiwemo ile swala ya nini, ya janaza. Haikufundisha kaifia, hakuna kaifia, hakuna kujifunga na sehemu kwenye hadithi hii, hakuna kujifunga na idadi labda, au hakuna kujifunga kwamba ukitaka kuomba dua kuna hichi na hichi, usome hichi, usome hichi, usome Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, ndio hiyo khitma. Sababu khitma maana wao wanahitimisha Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, japo wengine wajanja hawahitimishi. Wengine hapo shekhe mmoja ambua wewe madrasa ile zawia ile ya tariqa fulani utasoma juzuu 10, wewe 10, wewe 10, ambao washahitimisha. Na ikiwa hadithi hii yafundisha maana hiyo, tuonyeshe masahaba walielewa hii hadithi au waladin salih yad'u lah. Kuna sehemu au kuna wakati ilitokea baadhi ya masahaba wakakaa wakakusanyika wakawa wanaombea dua wazee wao kwa haia ijtimaia, mwingine asoma hichi, mwingine, tuonyeshe wapi? Ikiwa hakuna, ina maana hiyo ni sunna tu nini, tarkia. Na hiyo ndio fahamu salafi. Kwa hiyo hilo lenye kukusanyika haliingii katika ufahamu wa hadithi hii. Itabakia tu mtu akipata muda wake, wakati amesujudu anamuombea dua mzee wake. Mtu usiku ameamka, hata kitandani unaomba maombi yako, waombea dua wazee wako. Upo shamba umewakumbuka wazee wako, Allah, unaombea dua wazee wako. Ni kitu mutlaka, ndani yake kuna tausia, waweza kufanya kwa uwezo wako na nafasi yako na wakati na mahali ulipo, bila ya kujifunga ikawa huo ni utaratibu wako wa kudumu. Ukiufanya ni utaratibu wa kudumu, utaratibu fulani, hiyo ni bid'a. Ndio maana ya hadithi hii, na ndio maana huwezi kuta kina Imam Shafi japo walizijua hadithi hizi, kina Imam Maliki, kina Imam Ahmadi, kina Al-Bukhari, Huwezi kuta walikuwa na utaratibu huo mlokuwa nao wa 40 wa khitma au hauli kila mwaka wanakaa, na siku hizi mwazidisha kwenye hiyo hiyo, atasimama huyo atasema pana nyuradi za tarika za somwa, huwezi kukuta. Je, wale maaima waliielewa hadithi? Nakumbuka bwana Sheikh Mziwanda na kutanabahisha, una maneno yako wewe kwamba haiwezekani watu wengine wakaifahamu dini kuliko wa maimamu. Maneno yako unayo na tunayo, tumeyadhibiti.
Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Yusuf, faida yake nini wakati ni wa kwake yeye? Maana yake kazi ya dawa lazima ufanye reference nyuma, lazima urejee nyuma kuona waliofanya kazi wamefanyaje. Wewe uliyesoma leo ukawaona wa nyuma wote hawana maana, na ukaja na manahiji zako jadida zote za kwako wewe, wewe una mipango ya kuharibu. Kama nitakuwa nimeelewa vizuri, khairul quruni qarni, wenyewe wanasema innal hukma ala al-aghlabiyya. Maana yake wale waliokuwa mwanzo wametangulia, kadiri tunapokuja huku juu, basi maana yake ndiyo ule uzito wa fahamu na maarifa ya dini inashuka, lakini kadiri tunaporudi nyuma ndio inazidi uzito wa maarifa. Haiwezekani wawe hawajui watu kama wale waliopatikana katika al-qurunul mufaddala, alafu wawe mabingwa waliozaliwa katika kipindi hiki cha Mzee Mkapa. Akili haikubali. Kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Bwana Mtume arejee kwa mitume waliotangulia katika dawa. Na mimi nawaasa talabatul ilmi wenzangu, tunapofanya kazi hii ya dawa turudi kwa kibarul ulama al-aimma, lazima tuwarejee hawa. Hatuna njia ya kuwakimbia, hatuna.
Kwa hiyo ukiwa muongo uwe na kumbukumbu, Waswahili wasema. Tutakurudisha kwamba wewe kuna maeneo, kuna sehemu wakubali kwamba haiwezekani waliokuja baada ya ima wakaijua dini kuliko nani? Aima. Tunao maneno yako. Kwa hii waladin salih yad'u lahu, walifahamu salaf? Ikiwa ndio waliifanyia kazi, ikiwa ndio waliifanyia kazi vipi? Umeelewana? Lakini huyu bwana ametumia kisa cha Anjasha. Sitamuuliza haya maswali yote huko tushataja sasa. Kisa cha Anjasha, nyinyi wengine hamkusikiliza, wengine hamna simu za kisasa. Huyu ni bwana sahaba, huyu alikuwa ni hodari muimbaji wa mashairi hasa katika misafara au shughuli kwa ajili ya kuhamasisha. Kwa hiyo huyu alikuwa akisafiri katika msafara wa bwana mtume anaposafiri na wake zake. Huyu alikuwa ni dereva. Wake za mtume walikuwa wakitiwa kwenye kijimkokoteni, nyuma kina kibanda, wanaingia pale, alafu huyu bwana yeye yuko kule mbele. Kazi yake ni kumuendesha yule mnyama huku anasoma mashairi, yule mnyama anakuwa na wanyama wakisoma mashairi zile nyimbo wanasikia raha. Wanaofuga wanyama wanajua, na Waarabu wanajua hilo. Kwa huyu bwana katika moja ya msafara akawa anasoma yale mashairi mpaka akafikia yeye akampita bwana mtume kwa mwendo. Riwaya ziko. Tumesoma usio kwenye ile hadhara wetu. Yule bwana ile spidi ilikuwa kubwa, bwana mtume akamstopi, akampunguza makali. Kwa bwana anaeleza ubwana aliimba, wake za mtume wakacheza.
Bwana Mtume Muhammad, moja ya misafara yake, baadhi ya ruwati wanasema ni ile ya Sulhul Hudaibia, baadhi yao wanasema akiwemo ndani yake Ummu Sulaim, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Alipewa kijana mtaalamu wa njia akiitwa jina lake Anjasha. Haya ninayoyasema yapo katika Sahihu al-Bukhari, yapo katika Sahihu Muslim, haya tuonesie maduyuthi. Anjasha, moja katika sifa zake alikuwa ni mtaalamu wa kutembea na wanyama kwa spidi, mtaalamu wa njia, lakini alikuwa na sauti nzuri kama huyu aliyotusomea kiamu, katufurahisha.
Akatuacha kidogo, akatusafirisha mbali kwa rasti, akatupoza kwa sauti ya Waarabu Hijazi, wote tukafurahi. Sallu ala nabii. Wewe kama hujui utakasirika, ni kanuni kakaangu Sheikh Khalidi. Man jahila shay'an adahu. Mtu kama mtu kitu akijui lazima atakuwa mpinzani wa hicho kitu. Ukimuona mtu kakaa anapinga, mtu anapoteza muda anasoma Kiingereza, wala usipate tabu, jua huyu Kiingereza hajui. Ndio maana anakishambulia Kiingereza. Man jahila shay'an adahu. Mtu kama kitu akijui lazima anakuwa mpinzani wa hicho kitu. Taib, rudi kwa Anjasha. Alikuwa anatembea na wale wanyama kwa kasi, lakini akiimba kwa sauti nzuri. Hebu kidogo kabla sijakwenda tuulizane logically. Ni hivi ninavyoongea ndugu zangu katika imani, yupo atakayecheza kwa kusema hivi? Na kuombeni mumpende Mungu, mumpende mtu. Kuna mtu atacheza kwa sauti hii? Never. Atapatikana wa kutamai ulipakiimbwa. Anjasha alikuwa anatoa mashairi huku akitembea kwa spidi. Riwaya ziko mbili, Mimi nachukua hii ya Bukhari. Ruwaidaka ya Anjasha sauqan bil qawarir. Unasoma nini? Vijana wa Dar es Salaam wanasema Anjasha doado, mdogo mdogo, ili usije ukanivunjia hizi chupa. Maana yake wanawake. Hivi wale walikuwa wakitamayuli na kutarannam bila ya kuimbwa, maana yake alikuwa anaimba kwa sauti murua. Wanawake wamevumilia, mwisho wakaanza kufanyaje? Kucheza. Na aliyekuwa akiimba ni mwanamume, na huyu ni swahaba wa Bwana Mtume, naye unamwita hilo jina lotuita sisi. Tamka mwenyewe, mimi sitamki.
Sisi tukasema uongo. Walichezaje? Hatuambie. Na wao walikuwa ndani ya kile kibanda huku wanaendeshwa, walichezaje? Na nani alosema walicheza? Ya neno walicheza haliko kabisa kwenye hadithi yoyote. Mziwanda umewazulia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anta kadhab. Leo tumekupa huo wasfu, hatuogopi katika hilo, mrongo sana. Hakuna riwaya yoyote iliyokuja katika kisa cha Anjasha kwamba wake za Mtume walicheza kwa sababu ya kule kuimba Anjasha kwamba sauti ikawa nzuri akanogewa. Tena ile video clip yake atupa na mkono, yani kama vile wake za Mtume, kama vile wanawake fulani wa ovyo ovyo walikuwa wanacheza mpaka mikono eti watupa. Watu wako kwenye msafara. Subhanallah. Hebu ima utaraja tubia au ng'ang'ania msimamo wako, na sisi tuendelee kuyasoma maneno, kwa sababu hichi nkitini kamili. Hichi kisa cha Anjasha siku zile pale Irshadi hakuna muda. Hichi nkitini kamili. Hatujafikia kuyasoma maneno ya wanawachuoni aima kwenye kisa hichi na uzushi wanaotia watu wa bid'a kwenye kisa hichi, hatujafikia huko. Sisi twampa kwanza, twampa rambo. Sisi wale wavuvi watu wa pwani kama njodari, tumekupa rambo, tutakuachia kwanza. Tukuzuia ima tukunyofoe mashavu. Tukizuia mshipi tutakungoa na mashavu. Au uje kwenye chombo au uoke mashavu. Lakini sasa tutakupa rambo. Wale wavuvi wanajua mmetumia tashbihi ya baharini, kwa sababu na mie ni mtu wa pwani, nyie naongea na watu wa Pangani. Kwa tumempa rambo kwanza. Anasua uongo. Vile vile tumemkosoa katika kisa cha Wahabeshi. Yeye anasema Wahabeshi walicheza msikitini.
Banu Arfida, ingekuwa Tanzania tungesema Wamasai na Wamang'ati. Walipokuja Madina, hadithi tena ipo katika Sahihu al-Bukhari, ipo katika Sahihu Muslim, ipo katika Sunani Tirmidhi. Mwanachuoni ambaye aliyepewa tunu kwa kuandika tarikhi, wakiisifia watu wa Madina kwamba ndiyo kitabu bora, Ar-Rahiqul Makhtum, Sheikh Safiyur Rahman Mubarakpuri kaiweka katika vitabu vyake ikiwemo Rawdatul Anwar na Ar-Rahiqul Makhtum. Hadithi hii, wale walikuwa wanaimba mpaka wanarukaruka msikitini. Mtume ile raha kuiacha peke yake, akaenda kumuita mkewe Mama Aisha, njoo.
Mama Aisha anatoka anajikuta mfupi, afaidi kuona, akawa anachuchumia kupanda katika mabega ya Bwana Mtume Muhammad kuwaona Banu Arfida wakiimba na kurukaruka ndani ya msikiti. Ufahamu nao ni riziki. Nisiwachoshe. Umeelewaje?
Tumesoma maneno ya ima, walicheza michezo gani? Ya kivita kwa kutumia silaha, na ilikuwa siku ya Idi. Je, nyie hivyo mnavyocheza ni siku ya Idi? Nyinyi mwacheza, mwasema mwamchezea Mtume. Wale walicheza siku ya Idi, ambao kucheza siku ile michezo ya kishujaa ni jambo jaiz, yafaa. Tena vitabu vimeeleza michezo ya nini? Ya kishujaa. Maneno ya wanawazuoni tukayasoma na yarudia leo kwa faida. Qala an-Nawawi rahimahullah fihi jawazu al-la'b bis-silah, kuna kufaa kucheza kwa silaha, wa nahwihi, na mfano wake, min alati al-harbi, kwa kutumia ala silaha za kivita, nyenzo za kivita, fil masjidi, msikitini. Wayultahaqu bihi, na hukutanishwa katika hukumu na hayo, ma fi maanahu, katika ile michezo ambayo ina maana kama hiyo, minal asbabi almuinati ala aljihadi, zile sababu zinazopelekea au zinazosaidia jihadi. Sasa kucheza dufu ni sababu ya kusaidia mtu kwenye jihadi? Mtu akicheza dufu au mkakamavu? Sasa mbona nyinyi mwapotosha umma na hawa ndo maimamu? Hawa ndo wanazuoni. Al-Imamu Nawawi ni Mshafi'i. Sasa nyinyi yani hawa cha ajabu hawa mabwana wanaona kama vile wao wamefukua ni mascholars, ni maulama. Yani ufahamu wao wajitosheleza kwenye dini. Hii hadithi unayosema hao ndo walielewa hivi kwamba kufaa hapa ni yafaa kucheza michezo ya kishujaa kwa kutumia silaha za kivita, na hukutanishwa katika hukumu michezo yote itakuwa yenye maana kama hii. Kimfano leo mtu tukao tunafundishana kuruka kamba, ikavua kamba hapa mtu akaruka. Kuna vijana wanapita kwenye kamba, tunaona ile michezo hata kule inaonyeshwa siku ya Idi, kijana anatoka kamba imefungwa anatembea juu ya kamba. Hii ni michezo inasaidia ikitokea jihadi, waweza takiwa mvuke mto kwa kutumia kamba. Na askari wanajua kutaja habari hizi. Zafika sehemu sasa hapa pana mto, hatuna ngarawa, hatuna boti. Kwa kamba nene yafungwa huku na huku, kama kuna mti unapita juu ya kamba. Ima unakanyaga, kuna mahodari anaweza kukanyaga mwanzo mpaka mwisho. Wale watu wa mauya wanapita tu juu ya mpopoo. Wewe ukiletwa huwezi kupita juu ya mpopoo. Cheza dufu miaka 10, kiambwa mpopoo huu pita huwezi. Ule ni ukakamavu, kuta mtu mkwe mauya na chini kuna mamba wakati mwingine, na mtu anapita kwenye mpopoo. Michezo ya kishujaa nao yakutanishwa au yapewa hukumu kwa maana ya kufaa msikitini. Lakini si dufu, kupiga dufu na kucheza msikitini haramu. Al-Imamu Suyuti ameyataja haya na atakiwa mtawala awazuie, anasema bali awapige. Yafanya mambo ya haramu bwana. Wazi, hata hao wanaozuoni wenu wamuheshimu. Lakini akasema Ibn Hajar rahimahullah, ambaye nani ni Mshafi'i, akasemaje? Wastudilla bihi, na kumetolewa dalili au kumechukuliwa dalili kwa hadithi hii ala jawazi al-la'b bisilahi, kwamba yafaa kucheza kwa silaha. Mbona wanachuoni waliishi karne tofauti, lakini kila mmoja anazungumza fahamu iliyokuwa sahihi. Ala tariqi tawathubi, kwa njia ya tawathub. Njia ya tawathubi ni njia, wathaba kwa Kiarabu ni kuruka. Kwa atawathub ni ile michezo ya kuruka, huyu anaruka na silaha juu, kuna hamna namna wanavyocheza Waarabu. Atawathub, huyu anaruka, huyu kishujaa. Hii yafaa litadiribi ala alharbi, kwa ajili ya kuchukua mazoezi, kufanya mazoezi kwa ajili ya vita. Kalia maneno ya maimamu hapa. Nyewe ndio michezo mnaocheza mazoezi ya vita hayo. Kupiga dufu na kuimba kasida na kupiga nzumari msikitini.
Nini bwana unapotosha umma? Sasa haya wewe umeyazungumza kwa kupotosha, sisi tumekukosoa. Imma tulivyokosoa sisi tupo katika haki, kubali taraja, wa illa tetea haya kwa hoja. Kaa chini, usizungumze nusu nusu dakika mbili. Sio sema una wanafunzi kule kwako Azimio, tandika kule. Kaa kule na wanafunzi wako, fungulia spika wa kurekodi tukusikie kwamba kisa hichi cha Wahabeshi ni dalili ya kucheza dufu msikitini. Kasema mwana wa chuoni fulani, mwana wa chuoni fulani kwa hoja hii na hii. Tuambie. Sipoteze umma bwana. Sisi tuna wanawazuoni hawa wanaeleza. Naam. Kwa haya ni katika mambo tuliyomkosoa. Nyingine ni anahitaja ile Aisha anasimulia kwamba yeye alikuwa na wivu sana na Khadija, japokuwa hajamuona, lakini kwa sababu bwana Mtume sasa alikuwa akifanyaje, akimtaja sana. Unaona, anasema kwa hiyo yule bwana Mtume kumtaja Khadija sana ni dalili ya mapenzi, na sisi tumtajeni sana bwana Mtume, lakini kwenye hadhara ya Maulidi. Sasa nyinyi na watu wa hadithi, nani wanamtaja sana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa nyinyi mwaka mfungo 6 mpaka mfungo 7 mpaka mwakani vikao vyenu. Sasa watu talabatul ilmi kila siku qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanamtaja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia kweli kweli hii ni dalili ya kukaa kwenye mkusanyiko mkamtaja bwana Mtume kwa sababu eti Mtume alikuwa akimtaja sana Khadija. Vipi ja Sheikh Mziwanda, uko timamu wewe? Vile ukizungumza unakuwa timamu aklan. Hii pia nao dalili hii, lakini wewe umeitumia sababu wataka kupotosha watu na huna dalili. Biashara yenu imedoda, haiuziki kwa Waislamu. Waislamu wanaofuatilia biashara yenu ishadoda. Na hii hapa msikitini, hii ni ishara tu. Kwani zamani ulikuwa unaweza ukakaa ukawa na watu kama hawa? Ni ishara biashara imedoda. Kwa huyu bwana tulimkosoa haya na mengineyo, na yako mingi. Bwana Sheikh Mziwanda ana upotoshaji mwingi sana. Hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Anasema hadithi hii wanasema wataalamu. Mtaalamu gani? Mtaalamu wewe Mziwanda? Au mashekhe maulama? Tuambie eti wataalamu wanasema hadithi hii ndio hadithi imekataza bid'a na hii imejuzisha bid'a.
Ndio maana wanasema wataalamu, hadithi iliyokuja kukataza bid'a ndiyo hadithi iliyokuja kuruhusu bid'a. Hii ikiwa ma laisa minhu fahuwa raddu, mafhumu khalafa. Idha kana al-amru minhu fahuwa maqbulun. Ipeni tu haki yake kila kitu. Jambo lisilo na asili, lisilo na mafungamano na dini la rejeshwa, lakini likiwa na mafungamano na dini maana yake labakishwa.
Sasa hii si naqidhani hii. Yani viwili vyenye kukinzana vikae pamoja. Aya hiyo hiyo iharamishe zinaa, hiyo hiyo ijuzishe zinaa. Anasema hadithi hii ndio imekuja kukataza bid'a, lakini hii ndio yakubali bid'a. Kwa sababu hapa mtu sema ma laisa minhu fahuwa raddun. Hii ma laisa minhu hapa pana mafuhumu mukhalafa. Sasa tutakwambia hapo hapana mafuhumu mukhalafa. Kwa sababu mafuhumu mukhalafa kwanza sio dalili ambayo ni muttafaqun alayhi, kuna khilafu, jambo la kwanza. Jambo la pili, mafhumu mukhalafa ina sharti zake, kwamba ile mafuhumu isikizane na mantuku. Wanielewa Mwalimu Juma, wanielewa? Kimfano Mwalimu Juma, wewe umwambia mkeo au wamwambia, tusitolee mifano ya majumbani sana, kijana na biashara, wamwambia Ukimruhusu mwizi yoyote ambaye mimi siridhii kuchukua hichi kitu, wewe nakufukuza kazi. Hii ambaye mie simridhii yaweza kuwa na kinyume chake kwamba kuna mwizi ambaye wamridhia. Nitoe mifano sasa kwenye Qur'an. Wakikulazimisha wazazi wako kunishirikisha yale ambayo huna ilmu nayo, ma laysa laka bihi ilm, huna ilmu nayo, fala tut'ihuma, usiwatii. Mnaelewa vizuri? Kinyume chake, mafuhumu yake mukhalafa, wakikulazimisha kunishirikisha katika yale ambayo una elimu nayo, watii. Itakubalika hiyo? Itakubalika? Kwa nini haikubaliki? Kwa sababu hakuna shirki ambayo anaruhusiwa mtu kuwatii wazazi wake kwa sababu tu ana elimu nayo hiyo shirki. Kwa hiyo mafhumu yakinzana na nini? Na mantuku. Mafhumu ikikinzana na mantuku, kile kilichotamkwa, mafhumu haina kazi. Mfano mwingine katika mambo yaliyoharamisha Allah, wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kumshirikisha Allah na yale mambo ambayo Allah hakuteremsha hoja ya kufaa kumshirikisha. Je, kuna mambo ambayo imeteremka hoja ya kufaa kumshirikisha Allah? Hakuna. Kwa usiseme hapa mafuhumu yake mukhalafa, yafaa kumshirikisha Allah katika yale ambayo kateremsha hoja. Sasa kuuliza yapi? Kwa hiyo kumbe mafuhumu ya kinzana na mantuku, yani mafuhumu ya kinzana na ile tamko lenyewe. Na ndio hapa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezusha kwenye dini yetu hili jambo ambalo halimo. Sasa hii maana yake ni taukidi, wanaita sifatun kashifatun bayinatun, sio qayyida. Na lengo lake ni taukid kwamba yale yanayozushwa katika dini hayamo. Kule lengo lake kuonyesha kwamba kumshirikisha Allah hakuna hoja iliyoteremshwa, haifai, hakuna hoja yoyote ya kufaa kumshirikisha Allah. Kule kwenye shirki, aya ile tuliyoisoma, maana yake hakuna ilmu iliyokuja ya kufaa kumshirikisha Allah. Kwa lengo lake ni kashifa bayina, lakini kazi yake pia ni taukid ya kule kutokufaa hilo lililotajwa nyuma. Haya maneno wallahi kwenye kitabu hichi yamejibiwa hiyo mafuhumu khalafa ya man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, humu yamejibiwa kwa wajhu zaidi ya 6. Nikamvosema mimi nilimgusa huyu bwana, namgusa kwa ujumla, twampa rambo, alafu kila kipengele kama hivi siku tuizungumza hadithi hii tu na walivyotaja wanachuoni mpaka subhanakallahumma wa bihamdika tumaliza.